Eti wifi, sikusudia. Una roho mbaya wewe. Kama paka.
Hapana wifi, unanionea bahati mbaya jamani.
Eti bahati mbaya. Sasa nakwambia chagua moja, kuishi na dadako au kuishi na mimi. Chagua moja.
Lakini mke wangu usiseme hivyo.
Lakini nini?
Sikiliza wifi, hata haina haja. Haina haja kabisa. Kaka, Kabla hata wifi hajaongea nishapanga kwamba nitaondoka.
Unanipaka hata dawa.
Nashukuru kwa yote mlionifanyia, mmenipokea vizuri, nimefika hapa nyumbani kwenu, nimeishi vizuri. Naomba mimi niwaage niondoke. Wifi, samani kwa yote niliyokukosea. Najua ni mengi, mimi ni binadamu. Nisamehe. Kaka, mimi naondoka.
Dada, tafadhali usiondoke dada. Usiondoke.
Kwa hiyo wewe unataka kuishi na dada yako?
Hapana, hapana.
Hapana nini? Shika. Wanaume wengine wanapenda kuishi na dada zao.
Dada.
Kwaheri kaka.
Dada, usiondoke tafadhali.
Hapana.
Dada.
Mr. Chezea, naona bado unaendelea kujaa kwenye mfumo wangu. Haupoi. Unapewa kiburi na jeuri na yule mwamba yule. Wewe unajiona kama yule mtu anaweza kusaidia chochote. Wewe nitakupoteza kwa muda mchache ambao hauwezi kuhesabika.
Mwanangu, naona jua linawaka. Na ugeni. Karibu mwanangu.
Ah, asante mama.
Karibu kiti.
Ah, asante. Jamani. Na unapenda vitu vizuri eti? Okay. Sawa. Endelea.
Sasa shetani huyu shetani ametuandama. Yaani ulichokikuta ndicho hicho ulichokikuta. Yaani hata kuelezea mimi siwezi. Yaani hichi ulichokikuta ndo hicho kilichotokea.
Kwani huyu kijana wewe unamfahamu?
Sasa mke wangu unauliza mpaka siku zile wewe ulivyoniletea taarifa kwamba yeye ndo aliyeua mtoto wetu, mimi nikakwambia nakwenda sasa hivi, ndo nilienda kwa huyu.
Ndo huyu hasu,
ndo huyu mwenye jina hilo, huyu hapa. Kwa hiyo ina maana ameshajua hata tulipoenda kwa Mr. Raji amejua, maana ameniambia hapa, anasema mlikokwenda kule sasa yule ni cha mtoto. Ndo hali halisi iliyopo mke wangu. Sasa mke wangu hapa hata sina namna.
Nimekutafuta kiwa ndani ya upo, nimezunguka huko huko, sikupati. Mume wangu nina furaha. Unajua nina furaha? Mume wangu nimechoka hapa. Nipepe kidogo.
Yaani nikupepee na nini wakati hauna jasho?
Nipepe na mkono.
Nikupepee na nini wakati hauna jasho mke wangu?
Sasa mume wangu unanikwaza sasa. Sasa nina surprise. Surprise yenyewe, fumba macho.
Ah, nisije nikafumba kwa nipiga matofali wewe.
Fumba macho.
Haya sawa.
Haya, fumbua.
Wow. Mke wangu. Ni kweli?
Tayari. Baba Kijacho.
Asante Jehova. Asante Mungu. Mke wangu. Unajua una furaha.
Yaani
Unajua umeniamini. Yaani mke wangu sijui niongee nini sijui.
kiwango mume wangu tayari tushaanza kuitwa baba.
Unajua mke wangu. Yaani unajua yaani sielewi nifanye nini ila na imani hapa ndo yaani umenipa furaha ambayo sijawahi ipata na utakuwa umenipa heshima. Asante mke wangu. Nitakufanyia kitu kizuri wewe sasa hivi.
Eti.
Haya huyu jamani.
Mume wangu yaani sina cha kusema.
Kwanza yaani sasa hivi hata kufanya kazi hapa naona kama nanilia.
Nimefurahi.
Twende ndani kwanza.
Kitabu chenye
Ni kizuri sana.
Lobi mwanangu. Hebu njoo. Naomba nilete maji ya kunywa. Asante. Nenda ukacheze.
Je, mwanangu, mlete babako maji.
Kwamba haya sio maji au?
Si unakunywa na yenyewe maji jamani. Kwani shida iko wapi? Si una kiu babako? Eh? Unakunywa maji.
Sasa maji ya nini?
Maji ya kunywa jamani, si umeitisha maji. Kwani unabagua watoto?
Glasi mbili za nini?
Kwa hiyo unataka useme ji umpendi, si ndio?
Haya maji yenyewe yasimalizi.
Ndio umalize unywe maji mengine ya hapa jamani.
Kuchoshana tu bwana.
Haya, hapa na mengine. Ndio unywe, kwani unabagua watoto nimekuuliza. Kwa hiyo wewe unataka kusema ji umpendi, si ndio? Nijibu swali, jibu wangu, ji umpendi?
Kwani upendo upo kwenye maji?
Ndio nikuulize, kwani unaitisha maji kwa mtoto mmoja kati ya kwa wawili? We baba, au maji yaishe.
Bwana mimi nimechoka bwana.
Mbona hayo umemaliza?
Inatosha.
Kwa unataka kuniambia unabagua watoto, si ndio?
Mimi sibagui watoto bwana. Mimi maji nimeshatosheka.
Ila shida ni nini? Hakuna, lazima unywe.
Kwani shida nini bwana?
Wewe unawapenda watoto wote, lazima unywe na maji, wote wajisikie vizuri. Si unakuna bagua watoto hapa, afu mwisho wa siku maji haya baba yaishe.
Bwana inatosha bwana.
Hakuna, yaishe maji haya yaishe.
Mtakuja kuniua bwana.
Huwezi ukawa unabagua watoto unakunywa maji nusu nusu, mwingine unamaliza itakiwe. Haki sawa, haki sawa kwa watoto wetu.
Umelizika?
Sawa, nimelizika kabisa.
Umelizika?
Ni hapa sawa kabisa. Nimelizika kabisa. Njoo nimchukue glasi. Na shika glasi yako hiyo hapo. Mkaeke ndani. Sawa watoto wazuri eh?
Kuchoshana tu.
Wote si watoto wetu jamani.
Wewe nitokea hapa.
Una wasiwasi na mimi na ndio maana nimemwambia hakikisha kabla sijaenda kazini nafanyaje? Nakupikia. Yaani sasa hivi kazi zote nikiwepo hapo na hakikisha utakuwa umepumzika.
Lakini mume wangu Mimi jioni napenda kula tembele.
Wewe. Mimi nitajua kupiga watu mtembele.
Najua mwenyewe mimi nataka matembele.
Sawa, sababu yako mimi nitafanya.
Sasa hizi
Salama. Salama.
Mwana wewe tena.
mimi hapa.
Nilijua tu lazima utakuja kuniletea matatizo.
Kuna matatizo wala nini hapa hivi? Kwanza nimekuja kuletea hii simu yako.
Nilijua tu lazima ushindwe kutoa pattern, utarudisha tu simu yangu.
Au nahisi nimekuletea tu simu peke yake. Kwanza sikiliza, nimekuja hapa na mambo hayo mawili. Upo? Kwanza hapa nimekuja nina mimba yako na ujauzito wako.
Wewe mwanamke. Mimba?
Na ujauzito wako.
Mwanamke wewe, usinitafutie matatizo. Yaani wewe umeona umeshindwa kutoa pattern kwenye simu. Sasa kumkomoa yule, niende nikamharibie ndoa yake.
Hakuna cha kumkomoa wala nini. Sasa sikiliza. Sijaja hapa na mambo kwamba nina mambo mengi sana. Mimi ninachotaka tu kujua hapa, naondoka. Nitakavorudi nataka kuja kujua tutaishi wote humu ndani au kuna mahali kwingine utatafuta kwa kwenda kukaa huko, mimi na wewe pamoja na hii mimba yako. Utajua tutalelea wapi hiyo mimba, utajua wewe.
Nishakwambia kama umeshindwa kutoa pattern kwenye simu basi.
Nimemaliza.
Mke wangu, huyu mwanamke ameshindwa kutoa pattern kwenye simu. Kwa maana haitoshi, bora aje akaharibie.
Mume wangu, lakini unanipa pressure sana. Yaani hata sielewi. Yaani kwanza nimevurugwa tayari.
Mke wangu jamani, usiseme hivyo. Yaani mimi naamini hicho alichokuja kukifanya. Mimi nakupenda wewe na nakupenda sana.
Mume wangu, hivi unadhani yule binti anadanganya? Yule pale ni mtu mzima, hawezi kukudanganya wewe.
Lakini mke wangu, nishakwambia atakuwa yaani yule ni yake ajaribu ndoa yangu.
Mume wangu, lakini nakuwa na stress nyingi hata sielewi. Mungu nisaidie.
Haya sasa mke wangu, isiwe shida, sawa? Nenda ndani kapumzike. Sawa? Usiwaze, sawa?
Wewe sikiliza, si nimeshakwambia hii mimba ni ya kwako. Mimi siwezi nikakubambika nianze kusema mimba ni ya kwako wakati sio yako jamani. Eh? Yaani wewe elewa, yaani wewe hapo ndo baba kijacho. Yaani kama hivi tayari mimba koe, yaani hivyo tu. Nishakwambia yaani hii mimba ni ya kwako jamani. Ndio hivyo. Yaani hivyo hivyo. Kwa basi sawa, tutaongea vizuri baadaye, sawa eh? Haya, poa. Bye.
Mama Kijacho huyu.
Hey, jamani. Rafiki, umesikia chochote kwani?
Nimesikia kila kitu shoga.
Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya? Mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.